Sure.
Na naweza nikaingia.
Ehe.
Kwa hivyo kwa kifupi sana tukufahamu tu, alafu sasa tuingie katika majukumu yako ya pale chuo kikuu. Umezaliwa wapi, pengine umekuia wapi, na wewe umekuwa katika mazingira gani hapa until umekuwa na courage ya aina hii ya kusema kwamba I want to be in leadership na pia nataka nihesabiki?
Asanti sana Mkamburi na Jafe. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa Radio 47 na nimefurahia sana.
Karibu.
Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, nafanya course ya ualimu.
Okay.
Mimi ni mwalimu wa Kizungu na literature. Na mimi pia ni kiongozi wa wanafunzi pale. Mimi ni vice president wa club ambayo inaitwa Toastmasters Club.
Toastmasters Club.
Masters Club, na hii ina deal na public speaking.
Okay.
Kwa hivyo tunakubaliana ama tunaunganika kama wanafunzi, tunajifunza kuhusu public speaking. Na pia mimi ni kiongozi wa vijana pale kaunti ya Laikipia. Na mwaka 2027 nitakuwa nawania kiti cha woman representative kwa kaunti ile.
Okay.
Niseme kwamba mimi nimezaliwa kaunti ya Laikipia.
Okay.
Nikasomea Laikipia kutoka chekechea hadi form 4. Sasa nimekuja Nairobi kwa sababu ya university.
Ya kusoma tu. Ehe.
Kwa sababu ya masomo. Nakumbuka nikiwa kutoka nursery school. Mimi nilikuwa nakumbuka siku ya kwanza wakati niliingia nursery school nilielectiwa prefect the first day.
Okay.
Una imagine mtoto wa miaka 3. Actually nilikuwa naingia, nilifika miaka 3 hiyo siku na nikakuwa prefect. Kwa hivyo all the way mpaka class 8 sikumbuki siku hata moja sikuwa prefect. Na nikamalizia kuwa deputy president wa shule. Nikamaliza hapo nikaingia Gatero Girls High School, pia hiyo iko Laikipia. Na pia huko nikakuwa kiongozi wa wanafunzi. Kuna ile tunaita Catholic Action, nilikuwa vice chairperson. Na pia nilikuwa kiranja kwa darasa, kama labda ni subject ya historia nilikuwa kiranja pale. Kwa hivyo nasema hii ni kitu ambayo nilijifunza kutoka kitambo.
Okay.
Na mimi nilijua, unajua kama sijui kama nyinyi mlikuwa mnatamani kuwa watangazaji, lakini mimi nilijua kutoka nikiwa mtoto. In fact nilikuwa na watch debates za parliament sana nikiwa mtoto.
Okay. Okay.
Ningekaa chini naangalia na watch, nilikuwa tu nasikia nilikuwa na ile drive. Na pia nimshukuru mamangu sana kwa sababu alikuwa very much involved kwa hiyo process yote, kwa sababu alinifunza kusoma vitabu kutoka kitambo. Na unajua ukisoma vitabu sasa unaweza kuongea mbele ya watu.
Ndio.
Inakufanya uweze kujua lugha na pia ile confidence. Na kila wakati nikienda shuleni alikuwa ananiambia be yourself. That was the statement. Kila siku nikienda shuleni alikuwa ananiambia be yourself. Na unajua mara nyingi ukiwa kiranja unajipata huna marafiki. Uongozi ni lonely sana. Unajipata unakosana hadi na watu kwa darasa kwa sababu labda umewaambia wafagie wakakataa. Labda umepitana pitana na watu pale. Kwa hivyo una imagine mtoto wa darasa la 4, hakuna mtu anakuongea. Nakumbuka siku moja nikiwa darasa la 4, darasa mzima ilikuwa imeninyamazia kwa sababu sijui nilikuwa nimewaripoti ama kulienda aje.
Ehe. Ehe.
Una imagine mtoto wa miaka 10 ama 9, hakuna mtu anamuongelesha darasani.
Uko tu peke yako.
Niko tu peke yangu. Kwa hivyo mara nyingi hata nikienda kula lunch, nilikuwa naenda peke yangu. Kwa sababu sasa wewe ni kiongozi, na wakati mwingine ni kama vile vile tu unaona saa hii kwa siasa. Unapata kuna mtu ana trend, matusi, hiyo mambo yote. Lakini nilikuwa nasikia ile msukumo na haswa kusimama na haki. Kwa sababu kama hujafagia darasa, hata kama we ni rafiki yangu Mkamburi, hujafagia darasa. Unaona? Kwa hivyo hiyo ilikuwa inafanya tupitane sana. Na wakati nilikuja campus, nakumbuka kwa sababu pia nikiwa high school nilikuwa na ile matatizo ya confidence.
Ehe.
Nilikuwa hata nikuwe president wa shule.
Okay.
Na nakumbuka kuna marafiki zangu wakaniambia, tunataka usimame. Lakini sijui kwa nini nilikataa. Nikabaki tu kuwa vice chairperson wa Catholic Action. Sasa wakati nilifika Kenyatta University, nikasema kwamba kuna kitu tu ilikuwa ndani yangu, nikasema hapa lazima nitajisukuma kabisa.
So hii post pale university ilikuwepo ama ni kitu ambacho nyinyi ulibuni ama ulikuja ukapata kwamba kulikuwa na ni kitu ambacho kimekuwa na continuity?
Kwanza kabisa, kuna wakati nilisimama kwanza nikawania ile ya vote system na sikushinda, nikakuwa namba 2 na nililia sana. Nililia sana mimi, hata sijui heartbreak, lakini hiyo ilikuwa heartbreak kabisa. Nililia hadi saa 7 za usiku kwa sababu nilikuwa na matumaini, nilikuwa nataka kuwa congress wa hostel. Sasa wakati nilishindwa, mimi na rafiki zangu, kuna alikuwa anaitwa Noel na Samuel Ng'ang'a, tukakuja pamoja tukasema, kwa sababu tulikuwa tunaona hii club kwa universities kama JKUAT, haswa JKUAT ilikuwa imeanzishwa kitambo sana. Na sasa brother ya Noel alikuwa president kule. Kwa hivyo tukamapproach, tukamwambia tunataka kuanzisha hii club, na hivyo ndivyo tulianzisha. So we are the pioneers.
You are the founders.
We are the founders.
Wonderful.
Sasa ndio tukaanza hiyo process, tuka acquire room na tunapatana every Thursday. Na mimi kitu ambacho kilikuwa kinani inspire sana na hiyo club ni kwa sababu napenda public speaking sana. Na nikagundua kwamba watu wengi wako na confidence issues, eh?
Yeah.
Kwa hivyo nilikuwa nawaleta pamoja. Kuna zile procedures za public speaking pale. Unajua Toastmasters is an international club. Actually it's almost 100 years old. Ni si kitu ambayo iko Kenya peke yake, ni kitu ambayo inajulikana Inajulikana kote.
Iko kwote.
Kwa hivyo tulikuwa tunawaleta pamoja, na kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha zaidi ni mtu ambaye alikuwa ameingia hakuwa anajua kuongea ama alikuwa anatetemeka. Mimi nakumbuka kuna mtu tulipea chance kuongea akalia. Unajua hii maneno si kushika mic si ya kila mtu.
It's not easy, ni kweli.
It's not easy, si ya kila mtu.
Ni kweli.
Kwa hivyo mi nakumbuka tulimwambia aongee. Kuna mwingine mara ya kwanza mnamwambia aongee anashindwa kabisa, lakini akikakaa at least anaenda ana build ile momentum, ana build ile momentum.
Ana build. Sasa nyinyi mulijuaje wewe sasa kama wewe ulijuaje kwamba this is the route to follow ndo mtu aweze kuingia kwa public speaking? Ni kitu ulifanya research? Ni kitu ambacho pengine umezaliwa tu nacho, ama ni kitu ambacho wewe mwenyewe unasema kwamba tu this is what has helped me, kwa hivyo pia hizi ndo vigezo ambazo unapitisha kwa wenzangu?
Niseme kwamba naweza sema pia nilizaliwa nayo, lakini unajua lazima you have to nurture pia hiyo talanta, huwezi tu kaa. Na pia nikaangalia nikaona hii talanta imenifanya nikapata opportunities mingi. Kwa hivyo na tulikuwa tunaambiwa, unajua Mkamburi inaweza ingia hapa na nikose kusema neno, unajua hatutaongea tena na hautakuwa na interest sana ya kunijua kwa sababu sijakueleza zaidi kunihusu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tulikuwa tunaongea na wenzangu, unasikia wakikwambia, unajua tulikuwa tumeenda event fulani, nikataka kuongelesha mtu lakini nikaogopa kidogo. Lakini wale ambao wanachukua mic anauliza swali, unapata hadi ameambiwa, kuna mtu amemuidentify, anamwambia tuko na hii na hii opportunity, unaweza kuja, unaweza tokea. Kwa mfano kama mimi nimekuwa moderator wa discussions mingi sana, kama kuna kitu ambacho tunaita career week pale KU, na nimemoderate hizo discussions. Na huwezi kuwa moderator kama mtu hakukuidentify akaona kwamba una uwezo wa kufanya nini?
Kumoderate.
Wa kumoderate. Kwa hivyo nikaona ndio hawa watu, kwa sababu pia public speaking comes about with networking.
Yes.
Ukiwa pale unajua marafiki, you build your confidence. Nikaona kwamba hii itasaidia marafiki zangu na wanafunzi wenzangu.
Very nice.
Yeah.
Sasa unaona kama maybe utafika point useme kwamba wacha nipokezane kigongo, ama utaendelea mpaka mwisho? Because ni vitu ambavyo tumeona wanaume wakifanya. A good example in fact has to be Babu Owino, because Babu Owino hata at some point sita tukauliza, kwani jamaa hamalizi shule?
Ah, ndio. Hamalizi hizi term zake za uongozi.
Hamalizi, manake daily tu unasikia sijui SONU leader, SONU. Sasa wewe kama mwanamke unaona itafika mahali useme okay, wacha sasa nipatiane vikapu, ama utasema because this is my club, I founded this club, hata nioleke siachilii, bado naenda na narudi na watu wanajua tu huyu ndo mwenye club?
Is my initiative. Yes. Siachilii.
Kuna one aspect ya uongozi. Aspect moja ya uongozi ni kunurture wengine pia, na ndo maana tulianzisha hiyo club ya public speaking, kwa sababu nataka kusaidia wenzangu pia waweze kuongea mbele ya watu, wapate ile confidence, waweze kunetwork, wapate opportunities. Kwa hivyo inaweza kuwa unfair sana mimi nikikatalia kwa ile kiti.
Kumbuka kwamba 2027 pia inaningoja na niko karibu kumaliza shule.
Okay.
Kwa hivyo sasa kuna wale ambao nimeidentify, unaona kwamba huyu ako na uwezo wa kuongoza, na pia tutafanya elections. Kuna zile elections, fair elections.
Okay.
Si ati hivi tunasema MC Jaffe ni wewe, hapana. Kuna ile election kwa sababu kama watu hawakutaki na mimi nakutaka, lazima tufuate vile watu wanasema.
The democratic process.
Exactly.
Okay.
The voice of the people is the voice of God.
All right.
Oh, Vox Populi.
Wow.
Na how are you able to balance now? Unajua saa zingine uongozi pia inahitaji time na nini, it's overwhelming.
Ni ukweli.
Una balance aje masomo na uongozi?
Aha. Niseme kwamba unajua pale university haswa course ambayo mimi ninafanya, it's a bit flexible. Si kama courses kama medicine ambazo ni very engaging. Kwa hivyo unapata kama sisi tunapatana only Thursdays na ni Thursday usiku.
Oh.
Kwa hivyo hatuingiliani na madarasa hata kidogo. Na unapata kwamba kuna siku ambazo huna classes, kuna siku ambazo uko na classes mbili, the whole afternoon you are free. Kwa hivyo inakuanga tu easy kubalance. Lazima ni attend classes zote, hakuna kumiss classes kama ni CATs, kama ni mtihani lazima nifanye zote. Na ikifika wakati wa club matters, sasa hiyo ni Thursday, lazima pia nikuwe hapo.
Uwepo.
Oh.
Yeah.
Haya, tunaangalia 2027. Umesema kwamba niko na azma, ninaona kwamba mimi I can actually take up leadership. Ni kiti gani unataka kuwania kule Laikipia? Na kwa nini Laikipia na si Nairobi, si Mombasa? Na kwa sababu si usahii uko Nairobi, unasomea Nairobi, mbona usiseme twende Nairobi?
Yeah. Ehe.
Ume identify specifically Laikipia.
Aha. Wacha niseme kwamba nimekwambia mimi nimesomea Laikipia. Nimezaliwa, nimelelewa Laikipia. In fact, nimesomea primary moja kutoka nursery hadi class 8.
Mpaka class 8.
Ehe. Na pia nikasomea high school Laikipia. Kwa hivyo nimepata ile first hand experience. Na pia nakumbuka kama last election nilikuwa kwa hawa wanaitwa IEBC, hawa sikumbuki majina yao, lakini tulikuwa tunafanya kazi na IEBC na ilinipea experience, nikaona kwamba juu nakumbuka by 6 watu walikuwa wamepanga foleni, watu walikuwa wamejaa kwa polling stations.
IEBC.
Nikajiuliza, yani hawa watu wanatokea asubuhi, you can imagine by 6 wako hapo na the whole day. Nafikiria kijiji mzima hakuna mtu alibaki nyuma, wote walichaguana. Lakini sasa ukiangalia ikifika maendeleo, unapata kama kijiji chetu kinaitwa Monyo, Monyo Village, unapata barabara ni mbovu, na mara nyingi unapata kwamba huyu mtu amekuwa hapo more than one term, si ati ni mgeni. Kwa hivyo unapata kwamba pia kuna wale ambao ni wageni wanakuja kwa kaunti yetu, mtu anaona kwamba hii ni fursa nzuri, anaona kwamba Laikipia kuna opportunity, eh? Anakuja, unapata huyo mtu hana ile mzigo kwa sababu hajalelewa pale, hajasomea pale. Lakini mtu kama mimi nimelelewa pale, nimesomea pale, nimeona mashida ambazo watu wanapitia, na haswa voice ya vijana Laikipia haisikiki. Ukiangalia all the way from governors, kwa sababu kwa hiyo ofisi wanafaa kupea vijana kazi, unapata hadi ministry ya youth na sports. Na hii ni kitu hata naweza taka kuambia Mheshimiwa Rais, kuna ministry ambazo youthful people wanafaa kupewa, kwa sababu zile ideas ambazo ataleta si zile yule mzee ataleta. Unajua lazima ujue kwamba tunaenda na seasons. Saa hii kuna kitu inaitwa Gen Z na labda wewe ni baby boomer. Unajua utakuwa unakorofishana na hawa watu all the time. Unapata kama ni hizi positions za MCA, nominated MCAs, unapata wengine hata hatuwajui, hawajawahi kuja ground. Yani mimi tu nawaonanga tu nawaona tu kwa mtandao tu, hawakuji ground. Na unajua pia hizi nominated slots kuna zile za youth, unapata hazipewi youth. Sasa anajiuliza jamani. Na pia unapata kuna programs ambazo zinakuwa introduced, unaona kabisa kabisa hizi hazifaidi mtu wa Laikipia. Unapata kuna scandals mingi sana ambazo zinaendelea, lakini hawa wananchi hawana yule mtu ambaye anaweza simama aseme kwamba haya yanafanyika, haya hayafai kufanyika, kwa sababu pia uongozi ni voice, you speak for the voiceless. Wale ambao hawawezi simama wajitetee, waseme kwamba tunataka hivi na hivi na hivi. Sasa nikasema Mimi in fact hata nikisimama hii kiti sisimami kwa ajili yangu mimi. Nasimama kwa ajili ya watu wa Laikipia. Kuna watoto ambao wananitazama. Kwa sababu kama kule shule ambayo nilisomea inaitwa Munyo Primary School, mimi huenda huko for mentorship mara nyingi sana. Na unapata hawa watoto wanakuwa inspired. They are like, kama huyu alisomea hapa na anataka kuwa woman rep, kwa hivyo hadi hapo unajua tunapanda mbegu. Kwa sababu nataka pia pale kutoke viongozi wengine, sio mimi tu.
Okay.
Napanda ile mbegu. I am not doing it for myself, but even for the generations to come. Kuna yule mtoto pale wa chekechea ananiona. Pia yeye anasema, hata mimi naona, hata mimi nikuwa mkubwa nitataka kusimama.
Nataka kusimama.
Nataka uongozi.
Okay, mbona basi usisubiri tu kupewa? Isemekane kwa sababu wewe ni mwanamke na kuna tunapigania sasa ile 2/3 Gender rule.
Gender rule.
Tunasema kwamba sasa si wewe ni mwanamke na wewe ni mtu wa Laikipia. Wewe tulia, wacha mwanamume aingie, alafu mwanamume akishaingia sasa anaweza akakupendekeza aseme, by the way there's a lady here who nataka aje. Sasa maybe upatiwe nomination, sasa ukuwe kama maybe nominated something something pale, upigwe post. Mbona usiende hiyo route, useme kwamba nataka niingie kwa debe na tung'ang'ane?
Kitu cha kwanza, unajua wakati unapewa kitu kwa sinia, haujui ile cost. Kwa sababu unajua ukingoja upewe, hautaenda kuinteract na wananchi. Unaona kama vile nasimama, itabidi niwe natoka hapa, naenda Laikipia, napatana na wananchi, wale mama mboga, wale watu wa motorbike, wale mechanics, yani naenda ground. Lakini nikingoja nipewe, nitajuaje mashida yao? Unaona, kwa hivyo inakuweka ina comfort zone, sababu unajua nitapewa, lakini wakati unajitosa, unaweza kuwauzia manifesto, wanajua huyu ni mtu wa aina gani. Pia unajua ukienda pale wanakuambia unajua sasa kuna hii barabara, pia tunaweza taka madawa, tunataka sekta ya elimu iwe hivi. Yani una collect maoni yao na pia wanaweza kukusikia. Inakupa ile msukumo na pia inaanza kukupa ile another perspective na other ideas zenye haukuwa nazo. Kwa hivyo mimi na pia mimi napenda kuinteract na watu sana. Kwa hivyo nadhani kwangu naweza kuwa uncomfortable sana nikikaa tu Ningoje kupewa.
ngoje kupewa. Okay. Kuna msemo ambao wanasema kwamba a woman's enemy Is another woman.
is another woman. Yes.
Sasa wewe mwanzo hiyo statement unaona ni kweli ama ni uongo? Na kufikiria kwamba maybe unataka wewe sasa hivi you are a leader hapo campus, unataka sasa uingie tena kuwa leader wa wanawake kule Laikipia. Do you think your fellow women watakusupport ama watasema kwamba
Tumeona wangapi?
Wacha huyo akae, hata hatumtaki, hata after all hata si mtu wa huku juu sasa ameenda Nairobi. Kwanza hiyo statement wewe unaichukuliaje?
Kitu cha kwanza niseme kwamba wale wanawake ambao wametutangulia, kuna wale ambao wamefanya vyema. Kuna Martha Karua, kuna Wangari Maathai, the late Wangari Maathai. Kuna wale wametutangulia akina Charity Ngilu, kuna wale ambao tunaangalia. Lakini kuna wale ambao wako siku hizi kidogo hawatufurahishi hata kidogo. Nikikumbuka kuna wakati kulikuwa na scenario pale bunge, kuna wawili ambao walipigana. Sijui kama mnakumbuka hiyo story. Sijui kama mliona. Na hiyo ni picha mbaya sana kwa sababu hiyo sasa inafanya hadi watu waanze kusema ati hizi viti za woman rep hata ni za nini. Sijui kama mmesikia hizo discussions. Watu wanaanza kusema kwamba hata hawa wanawake hata tukiwachagua, mimi I don't believe in women leadership, sijui nini. Yani inafanya kuwe wale ambao wapo saa hii wanafanya ile perspective ikuwe mbaya sana. Kwa sababu unakumbuka kama hii maandamano ya Gen Z, kuna watoto wengi waliuliwa, wengi sana. Na this beats logic. Wewe kama mama unajua uchungu wa mwana. Kwa hivyo tuna expect that kwamba ukienda pale bunge utakuwa mstari wa mbele kukemea haya maafa. Lakini unapata wana support. Unajua usipoongea ni kama una support. Haina difference. Inamaanisha wewe unafanya nini? Una support. Lakini kitu ambacho nitasema pale ground, wanawake wa Laikipia wamenishikilia, wamenisikiza, hadi kwa maombi wanakuambia unajua sisi tutakuombea, tutakuombea ushinde. Lakini mimi naweza taka kuambia wanawake wenzangu, Wale wanawake ambao wale wako mbele yetu, ni vizuri hata kama utashika msichana mmoja mkono, usikue mchoyo, kwa sababu kuna hiyo mentorship ambayo labda nahitaji, kwa sababu wewe umeenda mbele yangu, unajua mambo mengine mengi sana ambayo sijui, na unapata kwamba kuna hilo tatizo kwa sababu labda wanakuonea wivu. Na unajua wanawake sometimes they can be very petty, ati labda anaona wewe ni mrembo kumliko. Unajua those petty petty issues. Mimi naamini ili tuweze kurise pamoja kama nchi, nikikuja hapa nikukanyange Mkamburi, si kumaanisha ati kwamba mimi nitarise. In fact tutaenda chini wote. Kwa hivyo mimi nataka niambie wanawake ambao wako bunge na ambao wako kwa hizo nyadhifa za uongozi, waende ground, washike hao wasichana mikono, hata kama ni mmoja ama wawili. Na mimi kuna kitu ambayo huwa naambia Mungu kwamba ile wakati atanipa fursa ya kuongoza, pia mimi nitataka kushika mwingine mkono. Asi struggle sana kama mimi. Kwa sababu unajua sasa wakati mwingine unatembea tu lakini haujui unakoenda. Yani wewe unamwamini tu Mungu, unamwambia kwamba kwa hii journey mimi nataka nielekeze.
Nielekeze.
Nasema kuna hiyo gap. Hiyo gap ya mentorship iko, na unapata kwamba wale wanawake saa zingine wanatumika pia kuwapiga wanawake wenzao. Na hiyo inafanya watu wana lose trust na uongozi wa wanawake.
All right.
Laikipia ni kubwa sana kama county, na wewe unataka kiti cha women rep. Na of course politics can be very expensive.
Ni ukweli.
Umejipangaje?
Kitu cha kwanza niseme kwamba nawashukuru watu wa Laikipia sana, kwa sababu nimekuwa nikienda mikutano mingi sana na unapata kwamba wanasema sisi hata hatutaki utupe kitu. Tunaelewa kwamba wewe ni mwanafunzi na wewe ni kijana. Unajua wakikuangalia tu wanaona. Na mimi niseme kwamba nikupe scenario, nishawahi enda mazishi pahali na wale pastors ambao walikuwa pale after the service, unajua sisi viongozi na pastors kuna pahali tunapelekwa, tunakula.
Mtapelekwa.
Na nakumbuka walitoa pesa zao mfukoni wakanipa. Na wakaniambia kwamba hiyo ni nauli yako. Na hiyo ilinipa motisha sana sana. Nikaanza kuona kwamba at least perspective ya watu inafanya nini?
Inabadilika.
Inabadilika. Wasiangalie pesa mbali wasikize maoni ambayo uko nayo, mambo ambayo unataka kuwafanyia, na wakuangalie wewe mwenyewe waone kwamba unaweza kuwafanyia kazi. Kwa hivyo mimi kitu cha kwanza nitatumia mtandao. Sababu kuna zile groups za Laikipia, kuna zile WhatsApp groups, kuna mingi sana Facebook groups. Kwa hivyo hata leo nimepost, natuma kila siku kila siku, kwa sababu naamini hata kama haitafikia wote, lakini kuna wale ambao Kuna mtu atafikiwa.
Kuna mtu atafikiwa.
Kitu cha pili, nitatake advantage kwa hii mikutano kubwa. Ninahakikisha kwamba mimi naenda kwa sababu at least naweza kuongea. Unajua Mungu hawezi kunyima kila kitu. At least our God is fair. Kuna wengine wako na pesa na magari, lakini Mungu amenipa huo uwezo wa kuongea. Kwa hivyo mimi nitaongea, na mimi nataka nisihi vijana wenzangu, usiangalie pesa, kwa sababu pesa haitawahi tosha.
Ndio.
Ukisema kwamba utangoja pesa zije, hazitawahi tosha. Anza na ile ambayo uko nayo. Na mimi ile ambayo niko nayo, niko na mdomo wangu, niko na ile voice. Unakumbuka hata kwa Biblia Musa aliulizwa na Mungu, uko na nini? Na akasema mimi niko na fimbo.
Ndio.
Na hiyo ndio alitumia.
Okay. Unapatikana wapi? Maybe kama mtu anataka kuendelea kukufuatilia kwa karibu, ama anataka kuendelea kuangalia angalia juu sasa maybe umemuinspire njia moja au nyingine, where can we find you?
All my social media platforms, Facebook, TikTok, TikTok ni @ConsolataWaweru, alafu Facebook ni Consolata Waweru, Twitter Consolata Waweru, LinkedIn Consolata Waweru.
Okay. Thank you so much for coming, Consolata.
Asante.
Yani we wish you all the best.
Kabisa.
Thank you.
Na kweli we ni mwanamke ngangari, hata ukisikia vile anaongea,
Asante.
Hakuna.
You're bold, you're confident, and we wish you all the best.
Asante.
Yes. Sasa tutakutafuta tena siku nyingine, maybe tukiendelea kusonga songa, tusikie sasa maswala ya manifesto yako.
Asante.
Umepangaje?
Umepangaje?
Asanti sana, na mimi nichukue hii fursa niwashukuru sana Radio 47 na TV 47 kwa sababu nimekuja hapa sana na nimeona mnapea chance young people. Kwa hivyo niwashukuru sana na niseme kwamba muendelee hivyo hivyo hadi the young people wapate voice.
Asante. Asante sana.
Thank
Asante sana.
All right, enjoy the rest of your afternoon and
you so much.
Asante.
all the best.
Thank you.